Karibuni watanufaika na bima ya matibabu kwa hisani ya serikali. Waziri wa Utumishi wa Umma Margaret Kobia amesema wizara hiyo imo mbioni kuimarisha mifumo yake ili kurahisisha upatikanaji wa huduma. Alisema hayo wakati wa kutiwa saini kandarasi ya utendakazi kwa maafisa wa wizara hiyo kwa kipindi cha mwaka wa 2021 mwaka 2022. Miongoni mwa waliohudhuria hafla hiyo ni katibu katika wizara hiyo Mary Kimonye.
We know that citizens join the service with a lot of dignity. When they leave, most of them can't even live past 5 years because they cannot access medical care. So we have a post-retirement medical scheme for public servants we are working on.
To what extent is public service affected by such changes, and how do we need to reskill ourselves so that we can be able to position ourselves to solve problems that the world is facing? Now we are talking about digital technology. How can we put all public services in a digital form?